وبركاته. الحمد لله رب العالمين، لا رب لنا ولا معبود سواه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله إلى الناس كافة. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tunaenda kumalizia shurutu saba litakmili la ilaha illa Allah, sharti saba za kukamilika kwa la ilaha illa Allah katika kifua cha mja, katika kifua cha Muislam, ili ikamilike la ilaha illa Allah, hakuna budi la ilaha illa Allah ambayo tumeenda kuitamka iambatane na masharti saba ambayo masharti haya walienda kuyataja wanachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awarehemu. Tukasema sharti la kwanza miongoni mwa yale masharti saba ambayo tayari tulitangulia kuyataja, tukabakia na sharti mbili za mwisho. Ya kwanza tukienda kwa haraka haraka tukasema alilmu, ni elimu, ni ufahamu juu wa la ilaha illa Allah. Sharti la pili tukasema alyaqinu, ni yaqini. Na maana ya neno yaqini ina maana ya kwamba al-imanu alladhi la yukhalituhu shakkun, ni ile imani ambayo haichanganyikani na shaka. Baada ya kusema la ilaha illa Allah na ukayakubali yaliyokuja ndani ya la ilaha illa Allah na ukaweza kuyakataa yaliyokatazwa na la ilaha illa Allah, uwe na yaqini juu ya imani yako hiyo, uwe na uhakika juu ya maamrisho ya la ilaha illa Allah na juu ya makatazo ya la ilaha illa Allah, usiwe na shaka. Jambo la tatu ama sharti la tatu tukasema yale masharti yaliyotaja wanachuoni baada ya yaqini, jambo la tatu ni alqabul, kukubali, kukubali yote yaliyofundishwa na la ilaha illa Allah. Jambo la nne as-sidqu, kusadikisha. Kukubali na kusadikisha ni vitu vinafatana kwa karibu, lakini tukasema kwamba mtu anaweza sadikisha habari zilizopo za la ilaha illa Allah, lakini asitekeleze, na mtu anaweza akatekeleza maamrisho ya la ilaha illa Allah lakini akawa hajasadikisha, bimaana amefanya kinyume cha matakwa yake, lakini kufanya huko hajapenda, amelazimishwa. Na mwingine anafanya lakini kufanya kwake si kwa kupenda. Kwa hiyo kwanza tukubali, kisha tusadikishe kwamba habari hizi zinatoka Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la sita ambalo ni sharti la sita tunalizungumzia leo ni ile al-ikhlas. Al-ikhlasu ambapo ni jambo la sita, anasema huwa tasfiyatul insani amala, ni kuzisafisha mtu matendo yake, mtu asafishe matendo yake. Ikhlas ni mtu kusafisha matendo yake bisalihi nia, kwa nia iliyokuwa safi. Ikiwa ni kuswali, unaswali kwa nia iliyokuwa safi. Ikiwa ni kufunga, unafunga kwa nia iliyokuwa safi. Ikiwa ni kutoa, unatoa kwa nia iliyokuwa safi. Yaani hautarajii sifa kutoka kwa watu, wala hutarajii kushukuriwa, wala hausubiri kuambiwa bana mashallah huyu ni khamsa salawat. Iwe mtu anafanya matendo Bisalihi niyya, kwa nia safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. An jamii shawaib shirk, aepushe matendo yake kutokamana na kila aina ya ushirikina. Wadhalika, na jambo hilo, bi an tasdura minhu jamiu al-aqwal wal af'al khalisatan liwajhi llah, iwe maneno yake yote, vitendo vyake vyote ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa fiha shaibatu riya, iwe ndani yake hakuna chochote katika kujionyesha au kutaka kusikika ama kutaka kutajwa, iwe vitu hivi hakuna, iwe mtu anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni kusoma Qur'ani msikitini, iwe mtu amejiwekea jambo hili yeye mwenyewe kutafuta radhi za Allah, lakini sio kwamba mtu anajiwekea program ya kusoma Qur'ani msikitini, lakini akishaona msikiti umeisha watu, anafunga msahafu, anaweka kando, huyo anaenda zake. Hawezi kufanya hivyo akiwa peke yake, lakini akiona watu wabaki msikitini, atafute kipembe kule, sasa asome Qur'ani kwa sauti nzuri, ikawa kwenye moyo wake anapitisha kwamba wale waliobaki msikitini ama walioko ndani ya msikiti wasikie raha ama wamsifie, bwana huyu, kijana huyu, ndugu huyu, mashallah. Na lakini watu wakishaisha msikitini, na yeye pia anaenda zake. Kwa hiyo tasfiyatul amal, mtu asafishe matendo yake, ikhlasu lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa fiha shaibatu riya, pasiwe ndani yake na dote hata moja ya kujionyesha, au sum'a, ama kutaka kusikika, au qasdi naf'i, au kwa makusudio ya manufaa fulani. Nikionekana, nikisikika nasoma Qur'ani, nikisikika natoa darsa, nikionekana ni mwenye kuswali kila wakati, naweza kupata manufaa. Au akawa yuko pale lakini atarajia ndogo ndogo, maadamu huyu mashallah mtu sadaka yake amkunjie, maadamu anamuona huyu ni mcha Mungu msikitini. Iwe vitu hivyo havipo moyoni mwake, na akipewa asikatae, lakini isiwe ndio lengo lake kubaki msikitini, ndio lengo lake kusoma Qur'ani, ndio lengo lake kuonekaniwa mwema. La. Kwa hiyo sharti la sita ni mtu atakase matendo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ala lillahi dinul khalis, tambueni enyi Waislamu, Mwenyezi Mungu dini yake anahitajia isafishwe, isiwe na mambo mengine ndani. Ikiwa ni ibada, iwe ni ibada safi, ikiwa ni taa, iwe ni taa safi. Kisha Allah akasema tena, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, watu hawakuamrishwa jambo lingine ila Allah aliwaamrisha mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena hali ya kumtakasia yeye dini. Ikiwa ni usomaji wa Qur'ani, isome Qur'ani ikhlasa lillah. Ikiwa ni kuswali, tuswali ikhlasa lillah. Ikiwa ni kutoa sadaka, tutoe sadaka ikhlasa lillah. Mambo yote hayo yawe yanafanywa chini ya mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mtu asitarajie manufaa mengine tofauti na hayo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi inatokamana na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu aradhi naye, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as'ada an-nasa bi shafaati, Mtume anasema watu wa juu watakaopata dua yangu, watakaopata shafaa yangu siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni wale waliosema la ilaha illa Allah khalisan min qalbi, tena kwa utakasifu wa moyo wake. Asiwe mtu katamka hivi ili aozeshwe, asiwe mtu katamka hili ili apate kazi, ama mtu ametamka hili ili apate kuoa binti wa Kiislamu. Iwe mtu ameingia ndani ya Uislamu kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Isije kafikia pahali wanaachana na mke wake, sasa mimi nilisilimu kwa ajili ya Fatma na Fatma ameniacha, mimi pia narudi kwenye Ukristo wangu au kwenye dini yangu. Ama mwingine akishakorofishana na mume wake au mke wake, anaweka tena mziki wake wa Yesu ni Bwana.
Baada ya kusilimu akaolewa, au baada ya kusilimu akaoa mwanamke wa Kiislamu, wakishakwaruzana tu anarudi kwenye CD zake, anaingia kwenye YouTube yake, kwenye TikTok yake, anaweka tena mambo yake ya nini, ya kanisa. Kwa hiyo huyu kalima yake si ya kweli. Kwa hiyo ili mtu kalima yake iwe ya kweli, iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya manufaa mengine. Na ikitokea kuoa ama kuolewa kwa ajili ya Uislamu, isije baada ya kukosana Uislamu huu unaisha. Iwe mtu anaingia kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah peke yake. Hata likatokea jambo kati yao, yeye anabaki kwenye msimamo wake wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam Bukhari. Wa qala azza wa jalla muhbitan li a'mali ahli shirk, kisha Allah akasema ndani ya Qur'ani kuzibatilisha ama kuyavunja matendo ya watu wa ushirikina. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi la kushirikishwa. Itakapokuwa tumesema la ilaha illallah, tukawa tunaswali tunafunga, lakini matendo haya yakawa tunayafanya kwa ajili ya manufaa mengine tofauti ya Allah, tofauti ya radhi za Allah, msamaha hakuna. Bimaana hata kama mtu ametamka kalima, lakini kalima yake sio kwa ajili ya Allah, alikuwa anataka manufaa fulani kwenye dunia yake, haijakubalika kalima yake. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Mwenyezi Mungu anasamea dhambi zingine ambazo si katika ushirikina kwa mtakaye. Waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, na yule atakayemshirikisha Allah katika ibada zake na katika mambo ya Uislamu amezua dhambi kubwa. Allah anasema mtu huyu amekuja na uovu mkubwa mno. Kwa hiyo ikiwa mtu atatamka kalima kwa ajili ya kuoa, akishaoa Uislamu wake unaisha, ama akishaolewa Uislamu wake unaisha, akishafutwa kazi Uislamu wake unaisha, huyu amekuja na dhambi kubwa mno. Allah anasema isije ulisilimu kwa sababu ya kibarua, bosi akaja baadaye akakufuta kazi, ukaona mimi kwa nisilimu kwa sababu nimeandikwa kazi na kazi niliyoislimia nimefutwa, Uislamu basi. Uislamu huo hauna msamaha mbele ya Allah, hauna tauba. Na wako watu sampuli hiyo, alisilimu kwa sababu ya kampuni iliyomchukua, manager ni Muislamu, kwa hivyo nikiwa Muislamu atanipenda. Hatimaye akaja akasimamishwa kazi, akaacha dini. Uislamu huo haukubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anayafahamu zaidi yaliyoko ndani ya vifua vya watu. Je, umesilimu kwa ajili ya Allah ama umesilimu kwa ajili ya kibarua ama kwa ajili ya kazi ama kwa ajili ya mke ama kwa ajili ya mume? Yote haya Allah anayafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu haachi waumini kwenye mambo waliokuwa nayo. Yaani Allah hawezi kutuacha sisi misikitini tukiswali tu, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu ataleta mitihani, balaa, mpaka abainishwe, awekwe wazi Muislamu wa kisawasawa na Muislamu feki. Kwa hiyo unaswali, unafunga, umeshika kamba kweli, Mwenyezi Mungu anakupatia mtihani wa ugonjwa. Haya, swala zako miaka 10, funga zako miaka 10, hija zako ulizoenda, sadaka zako ulizotoa, istikama kwenye dini, leo umegonjeka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, madaktari washasema sasa ni jambo la nyumbani hili. Muislamu aliyeswali miaka yote anafanya nini? Je, atabaki akimlilia Allah akitafuta tiba za kisawasawa, ama atarudi nyumbani kwa msemo madaktari, nenda, nenda habari za nyumbani? Sasa Mwenyezi Mungu analeta upambanuzi juu ya Uislamu wako na wangu. Je, kalma yako ni ya kweli? Je, ulikuwa na yakini ulichokisema? Je, ulikubali kihakika? Je, ulisadikisha? Ulikuwa na ikhlas kwamba si mshirikina tena? Haya, madaktari washasema huku sasa tushashindwa, hatuoni kitu. Unasemaje ndugu yangu? Unapiga simu nyumbani kwa shangazi, eh? Yule mzee akasema bado yupo hai. Wa wapi? Wa Mwananyamala. Ukafanya nini? Usuliswali miaka 10 Muzdalifa wewe?
Si uliswali miaka yote ndugu yangu? Si ulifunga hata Ramadhani imesha juzi? Mzee Kasimu kwa nini? Anataka akaangaliziwe sasa, akaangaliziwe shida iko wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu ili athibitishe kwamba Allah yeye kashatufahamu, anatujua sote, ili sasa akuthibitishe wewe au mimi, Mwenyezi Mungu hawezi tuacha kwa hali tuliokuwa nayo. Ndio sababu hata wakati wa masahaba na Mtume sallam kulikuwa hapo mwanzo hakuna wanafiki, lakini Mwenyezi Mungu alipoleta swala zima la jihad, Mwenyezi Mungu akataka kuwabainisha wanafiki na waumini, ikagawanyika kipote cha tatu. Baada ya makafiri na washirikina kwenye masahaba na Mtume, ikatokea kundi lingine, kundi ambalo sasa ni kundi la an-nifaq. Na Mwenyezi Mungu asingeleta mtihani huu, wote wangekuwa waumini hawa, lakini Allah akawaletea mitihani, wakabainika sasa kwamba hawa ni wanafiki na hawa kweli wako safi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata sisi Mwenyezi Mungu atatupa mitihani, mara changieni huyu, mara Islamu kuna jambo hili, mara Islamu kuna tokeni yetu hapa, mara Islamu msikiti wetu unavuja. Sasa je, tutafanya kwa ajili ya Allah? Na tumeyafanya yote haya, Mwenyezi Mungu bado ana sisi mpaka wakati wa mwisho. Ndio pale mwana wa chuoni aliposema huyu Sufyan bin Uyayna anasema ndo haya, almu'minu yahtaju ila sabr, muumini wa kweli anahitajia subra. Yule aliyekubali Uislamu anahitajia subra, kama yahtaju ila taami washarabi, kama vile anavyohitajia chakula na kinywaji, basi ajue Muislamu anahitajia kuwa na subra, kwa sababu atajaribiwa, kwa sababu kutakuwa na majambo yanahitajia subra, ndio subra yake imvukishe kwenye Uislamu wake salama. Kinyume chake unakwenda kuchafua ibada zako za miaka mingi kwa sababu ya tatizo la mwezi mmoja, wiki moja. Kwa hiyo watukufu Islam, jambo la sita ni al-ikhlas. Tuwe na ikhlas katika ibada zetu, tuwe na ikhlas katika Uislamu wetu, tuwe na ikhlas katika la ilaha illa Allah, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya manufaa mengineyo. Jambo la saba, sharti la saba, anasema mwanachuoni almahabbatu, mapenzi. Mapenzi, kuipenda kalma, tuupende Uislamu wetu, tuipende dini yetu. Almahabba, mapenzi. Sasa mapenzi haya ni tofauti na mapenzi mengine yote, kwa sababu mapenzi haya ndiyo yale ambayo yanakuja kugawanya family, yanakuja kugawanya urafiki, yanakuja kugawanya mke na mume, yanakuja kugawanya majirani. Mapenzi haya ni tofauti na mapenzi mengine yoyote, kwa sababu yanapoingia mapenzi haya yanaweka kando ujamaa, yanaweka kando wajomba, yanaweka kando mashangazi, kwa sababu mbele yake kuna upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mbele yake kuna upendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbele yake kuna upendo wa kuwapenda waja wema. Kwanza ukishatangulia upendo huu, ndio mwingine waje baadaye. Kwa hivyo almahabbatu, mapenzi, wala wazimiha, na viegezo vyake. Kwa hivyo anasema min shuruti la ilaha illa Allah, miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah ambalo ni sharti la mwisho, almahabbatu, tuwe na mapenzi juu ya la ilaha illa Allah. Maana yake almahabbatu li hadhihi alkalimati alazima, tulipende neno hili kubwa, tulipende kwa nyoyo zetu, ndani ya vifua vyetu. Walima dallat alayhi, na tuyapende yale yote yaliyoelekezwa na la ilaha illa Allah. Waqtadatuhu, na tuyafuate yote yaliyoelezwa na la ilaha illa Allah. Fayuhibbu Allah wa rasuluhu, tumpende Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayuqaddam mahabbatuha ala kulli mahabba, na yanatangulizwa mapenzi yote Juu ya mapenzi mengineyo. Wayaqumu bishuruti almahabbati wa lawazimiha, na tusimamishe masharti yote ya mapenzi na viegezo vyake. Fayuhibbu Allahu mahabbatan maqruna bilijlali, tumpende Mwenyezi Mungu mapenzi ambayo yanafungamana na udhalilifu, mapenzi ambayo yanafungamana na unyonge, wa taadhimi, na utukuzaji, wal khawfi, na khaufu, warajai, na matarajio. Wa yuhibbu ma yuhibbu Allah, Muislamu apende anavyopenda Allah. Muislamu apende yale yote anayoyapenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda uchamungu na sisi tupende uchamungu. Mwenyezi Mungu anapenda mji wa Maka na sisi tupende mji wa Maka. Mwenyezi Mungu anapenda mtume wake Muhammad na sisi tumpende Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anapenda halali na sisi tupende mambo ya nini? Ya halali. Leo sisi halali tunaipenda? Na wakati amekuja kijana kwetu anataka kuposa ama kuoa, je, tupo tayari kumwozesha ama tunaweka vikwazo vingi vya kuzuia lile jambo na ugumu? Lakini inaweza kuwa watu hao walikuwa wameanana, wanakaa kama stay, na anakuja kwa baba na mama akisalimia na hakuna kesi, lakini tu ile siku atasema sasa ninatubia, nataka kuoa, wanabadilika. Mtoto ana wenyewe. Huyu mtoto ana wenyewe huyu ambaye alizini naye mwaka mzima, miaka mitatu, miaka minne, mpaka amezaa, mpaka anakaribia kuozesha na kwao, eh? Amekuja, jamani, niozesheni sasa, nishachoka na madhambi. Wataitwa mashangazi, wataitwa manyanya, wataitwa wajomba, mtoto na wenyewe huyu. Lakini alipokuwa kizini ilikuwa hana wenyewe, hana wenyewe. Kwa hiyo mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuipenda halali, kwa sababu halali ndiyo jambo Allah analipenda. Na vile vile wal amakini, na kupenda zile sehemu anazopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kal masajid, kama vile misikiti. Allah anapenda misikiti na nyumba za Allah duniani ni misikiti. Muislamu apende misikiti, Muislamu apende kuimarisha misikiti, na Muislamu iwe anapokosa amani mtaani anakimbilia msikitini akapumzike. Leo sisi misikiti inakuwa lock, si ndio? Misikiti yafungwa, lakini alhamdulillah Muzdalifa ile time ukifika uko on mpaka baada ya Isha, si ndivyo? Ukija utapata geti iko wazi, ingia msikitini, chukua udhu wako, lala msikitini. Hatufungi msikiti hapo. Penda msikitini. Anasema mwanachuoni Al-Imam Albani, hathu auladakum ala almasajid, wahimizeni watoto wenu kupenda msikiti, wahimizeni watoto wenu wakae misikitini. Wa ala hifdhi alquran, na juu ya kuhifadhi Qurani, wahimizeni watoto wenu wahifadhi Qurani. Sisi Waislamu, je, tunawahimiza watoto wetu waje msikitini, wapende msikitini ndio maskani yao, na wahifadhi Qurani? Sisi wenyewe tuna magumzo kwenye baraza za kahawa. Unapata wazee bado miaka miwili mitatu, mwezi mmoja, wiki moja afe, bado anasukuma kete badala aje msikitini apumzike. Na huyu atamwambia mwanae kwenda msikitini kwa kae huko, nenda kwa msikitini kwa fagie huko. Wangapi washaagiza watoto wao waje wafagie msikiti? Hamisi, nenda msikitini kwa fagie msikiti. Wangapi? Kijana macho wa bahari, aende baharini akaangalie uchi mpaka achoke. Sasa amechoka kwenye simu, amechoka kwenye TV, aende baharini akaangalie uchi wazi wazi. Mama kubwa linaoga na watoto wake wadogo wadogo, akitaka chini huku, akitaka katikati, apati bwani zina bahari, akitaka ni chini maji safi. Tena tunaona ufahari vijana wetu kwenda baharini kuangalia uchi. Na lakini kuagiza kwamba sasa nenda msikitini leo ni siku gani?
Maadamu uko nyumbani, ushamaliza za nyumbani, hadi msikitini sasa kuangalia habari za msikiti, kafagia msikiti, kasafisha vyoo, nenda kaadhini msikitini. Kwanza kuna mzee mmoja, huyu mzee ni feki. Maeneo haya Muzdalifa haya, sitomtaja jina lake. Zama hizo kitambo 2008 na 7, tukiwa bado ni vijana vijana, tuko msikitini. Tuko na rafiki yetu, sitomtaja jina sababu nikimtaja jina mtamjua. Tuko na kijana mwenzetu ametoka nyumbani kwao, amechukua maamuzi sasa mimi niishi msikitini pia nilale msikitini na wenzangu kule. Alikuja akachukua baba yake hapa msikitini. Hataki, akimwona msikitini bakora. Akimwona msikitini wapi? Bakora. Wewe unakaa pale unafanya nini bana? Sasa hivi ni buyanga. Ni teja, yuko huko Jamvi la Wageni huko. Ukitembea Jamvi la Wageni sehemu za Pumapuma unakutana naye. Na tulikuwa naye wapi? Lakini baba yake kwa mkono wake kampiga mwanawe asikae wapi? Msikitini. Sasa ikawa wazazi sampuli hii. Na ni mtu tunamjua hivi kwa macho, huyu mzee kampiga mwanawe kwa sababu katuambia bana, hamnioni kwa sababu zenu ukifika nyumbani na kibano. Kule kukaa hapa nikiingia nyumbani sitoshi. Kumbe kina Abu Jahal bado tuko nao duniani. Kina Abu Jahal tuko nao bado. Na yuko hapa maeneo ya Muzdalifa. Na bado yupo hai. Na kijana wake bado yupo hai, lakini kashaoza. Ukimpata ana dread. Bana, bana nipe 50 bana, mwanangu naambia ndugu yangu sikupi hata shilingi. Ukitaka chakula kupeleke kefu hotelini pale upate chakula. Lakini kwa 50 kwa bagi la nguo, sifanyi, sifanyi. Sifanyi. Kwa ndugu zangu Waislamu, kupenda misikiti ni miongoni mwa wale mambo anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maimamu wetu wanachuoni wetu wanatuhimiza, wahimizeni watoto wenu kupenda misikiti na kuhifadhi nini? Qur'ani. Kwa nini? Fa inna lakum mithla ujurihim, kwa sababu hata nyinyi wazazi muna mfano wa malipo yao. Mwanao akiwa mwema, mwanao akihifadhi Qur'ani, malipo hata wewe mzazi unapata. Na mwanao akiwa mja mwema, kwanza ukiondoka dunia atakuombea dua, kisha kusoma Qur'ani bado thawabu utapata kama anavyopata yeye. Na akibaki msikitini akifanya mambo ya msikitini unapata thawabu nyumbani kwako. Sasa leo ile darasa ninatoa hapa, faida ninayoitoa kwa Waislamu kuhudumia nyumba za Allah, mara tuko Kwale, mara tuko Munir, mara tuko Muzdalifa, mara tuko Furqan, mzee wangu ajira anafanya nini? Anapata. Na akisujudu, Allahumma ghfir lahu warhamhu waskinahu fil janna, anafanya nini? Kwani aliniweka kwenye baa? Aliniweka msikitini, nikilala chini. Tukilala hapa msikitini hapo. Sijawahi kununua matresi na mzee wangu kwamba ati bwanangu, matresi yako hii, shuka hii, kaa hapa. No. Tulio tukilala hapa msikitini. Shuka zetu ni kanzu zetu. Hizi kanzu hizi ndio shuka zetu. Sasa hivi ana ajiri kubwa anapata. Lakini ukiona masofa, TV kubwa, ukiwekea wanao ndio kuwapenda, hujawapenda kwa sababu hawana hata dua moja na kumbuka nayo. Hawana. Ukishaanguka, hii TV tutauza. Wanaanza na TV kwanza. Wakaekae na nyumba za tafashi, wanasukuma nyumba, kila mtu abebe chake. Si ni hivyo? Ngo watukufu Islam, tuvipende vile ambavyo kwamba anapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni miongoni mwa mapenzi ya la ilaha illa Allah. Wal azminati, na kuna nyakati ambazo Waislamu wazipende. Nyakati gani? Ka Ramadhan, kama vile mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao Waislamu waupende, kwa sababu ni mwezi ambao kathura fihi khairu, khairi zake zimekuwa nyingi, ajiri zake ni kubwa mno. Wa ashri Dhulhijja, na masiku 10 ya Dhulhijja tuyapende. Iwe Muislamu anafuatilia itafika lini ili ajitayarishe kwa ibada. Leo si ajabu tukagutuka ni siku ya 9, tukagutuka ni siku ya 8, tukagutuka ni siku ya 7. Yani zile siku 10 zishaingia. Lakini Nyakati zingine za kimaisha za kidunia tunafuatilia, wa ghairiha, na nyakati nyinginezo, wal ashkhasi, na kuna watu tuwapende kwa sababu Allah kawapenda, kal anbiyai warusul, kama nabii na mitume, wasalihun, na waja wema, wasiddiqun, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wal af'ali, na kuna vitendo Allah anavipenda nasi pia tuvipende, kasalati, kama sala, wazakati, na zaka, wasiyami walhaji, na funga na hija. Zote hizi ni ibada, ni vitendo ambavyo Allah anavipenda nasi tuvipende. Wal aqwali, na kuna maneno ambayo Allah anayapenda nasi tuyapende, kama nini? Kadhikri, kama ukumbusho, tuyapende mawaidha. Je, sisi TV zetu majumbani tunaweka? Tunaweka mawaidha nyumbani kwetu? Kwanza ukiweka, kama ukaa na mkeo, ukishaweka mawaidha tu yainuka koshe vyombo, lakini wakati kwenye kipindi yeye ndo anakufasiria, basi unaona pale ile kipindi kishaisha kile, lakini marejeo haya, hebu geuza tuweka darsa, huyo yuenda akafue, mara apige mopu, mara enda koshe choo, mara tulipokuwa tuangalia vipindi, mke wangu alikuwa makinika kabisa barabara, wewe nitafsiria vipindi vizuri, lakini ulipogeuza tu, acha tuingie Horizon TV, nilikuwa na vyombo sijui za kuosha, sijui kwa kuna shida iko wapi? Akafahamu kwamba haya yaliyowekwa sasa hayaambatani na mimi. Kwa hiyo Waislamu wayapende maneno. Maneno gani? Sio gumzo mtaani. Maneno gani? Sio nyimbo. Maneno gani? Sio vipindi. Maneno gani? Adhikr, wapende utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo mawaidha ni utajo, ikiwemo subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala, hizi pia tuzipende. Albaqiyatu salihat, hayo ndiyo mema yaliyobakia. Mema yaliyobakia ni watu wadumu kwenye adhkar as-sabahi wal masa, watu wadumu kwenye astaghfirullah, watu wadumu kwenye la haula wala quwwata illa billah, watu wadumu kwenye subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah na dua zinginezo. Hizi zimeitwa albaqiyatu salihat khairun inda rabbik, hizo ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qira'atu alquran, na kusoma Qur'ani. Tupende kusoma nini? Qur'an. Bimaana ikiwa Muislamu anachokifahamu kwenye Qur'ani yake ni zile sura ndogo ndogo, ahakikishe kwamba anaongeza polepole, ajiwekee program, amtafute ustadhi wake, aende msikitini anakosali. Ustadhi bana, mimi mwenzako Qur'ani sijakwenda mbali, lakini nataka niendelee polepole. Nitaendelea vipi? Naam, umefika wapi ndugu yangu? Najua sura 5 ama sura 6 ama juzu 1. Ustadhi atakwambia hebu kila siku utakusikiza kwanza zile unazozijua. Ahakikishe kwamba unazijua kweli, kisha akuongezee kipande kipande, akuongezee kipande kipande. Kila magharibi unakaa pale baada ya sala, baada ya kusikiza kipande cha jana, anakuongeza chingine. Ndani ya mwaka mmoja, ndugu yangu Muislamu, umeongeza kitu. Hili hapo mwenzangu tumelitangaza mno, lakini wazee wako wapi? Tumelisema kweli. Njooni wazee mjifundishe Qur'ani yenu. Wazee wako biza na taarifa za Ruto. Wasusa magharibi tu wakwambia wakaangalia huko imeshuka bado haushuki. Mwangalia taarifa huko ushuke, haushuki. Au mwangalie kwenye taarifa. Baada ya magharibi ungekaa msikitini ukaongeza kipande cha aya, ukaongeza aya moja, ni bora kwako. Mtume anasema mtu atoke nyumbani kwake aende msikitini, fayalama, akajisomea akajifundishe ayatan au ayataini, aya moja ama aya mbili, khairun la, ni bora kwa mtu huyu kulikoni kupewa ngamia moja mawili. Yaani mtu atakayekupa ngamia mzima, chukua ngamia huyu ni wako. Ukitaka kuuza ukachinje nyama uuze bucha, nenda. Ukitaka kusema unafuga fuga, ukisema chukua ngamia wa bure. Mtume akasema ngamia huyu ashindi aya moja kwa kuja msikitini kusoma, ashindi.
Je, tunalifahamu Uislamu hili? Mwaka mzima uishe hata kuongeza sura moja mwaka mzima, sura hii moja peke yake, kila siku huwa Allah, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil basi. Waislamu tuipende Qur'ani kwa sababu Allah anaipenda Qur'ani, na hayo ndio maneno ya kiliwazo cha muumini. Unapopata mawazo na stress, unajiliwaza Qur'an. Unapopata msongo wa mawazo, unajiliwaza Qur'an. Unakaa, unatawadhu wako, unasoma Qur'an, roho inatulia, moyo unatulizana. Lakini taarifa za habari kwanza zinakuongezea msongo wa mawazo. Jana ilikuwa unga ni 220, ukiangalia saa moja moja ndo kwenda 240. Sasa yani ungeenda dukani tu, unga pesa ngapi? 240, achukua nipe kilo 2, kwa sababu hautoshuka huo. Na kama ni kushuka ni ile aliyosema Ibn Mubarak kuwaambia watu wake walipomjia, watu wake waliomjia katika mji, ewe kiongozi wetu, nyama ziko ghali sokoni. Anawaambia zishukisheni bei. Zashukishwa vipi hizi? Akawaambia la tashtaruhu, msizinunue. Kama nyama ziko ghali msizinunue, zitashuka bei, si ndio? Na hiyo ndio suluhisho. Unga uko ghali, mafuta yako ghali, msinunue. Watashukisha shukisha, lakini mapanga foleni kwanza, wakiambiwa mafuta hakuna, petrol station zote watu wapanga foleni hivi, kumbe yako lakini jamaa wamekazia. Unajua kwamba Wakenya hatuwezi kuchukua maamuzi. Hata ikapandishwa lita moja 500 watanunua, hata ikapandishwa kilo ya sima shilingi 200 tutanunua, kwa sababu hatuna maamuzi, hatuna maamuzi. Wala sio eti kwenda barabarani upigwe changa saa 9 shukisha unga. Utawashwa macho bure, utapigwa magongo ya magoti bure, ukose kiuno bure bure. Na unga utafanya nini? Maandamano utafanya mara ngapi? Unga umeshuka, petroli imeshuka, maisha yamekwenda chini, na hata wakafanya zaidi bado vitapanda juu. Twende shambani tukalime. Ukishapata mahindi yako, unga ni 220, mahindi yako mtamboni, siendi dukani. Bucha anauza nyama gani? Kuku wangu nyumbani nao, nikitamani nyama na nyumbani kachukua kuja nchinje, si ndivyo? Watashukisha wenyewe pole pole, tena waweke na matangazo barabarani. Sasa hivi unga shilingi 50 kilo 2, si ni kweli? Lakini tumeacha asili yetu aliyotakia Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuacha, tumeiacha asili yetu. Asili ya Muislamu alikuwa ale halali yake. Asili ya Muislamu anaambiwa wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitie kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Maadamu maisha yamekuwa ghali, rudi shambani kwenu kalime. Kama huwezi kulima, mikono imekwisha kuwa rahisi, peana pesa ulimiwe, upate chakula chako ndani ya nyumba, maisha ishuke. Ikishashuka maisha tu maangalia huko barabara. Kwa utukufu Islam, kumpenda Allah, kuipenda Qur'ani. Kila siku Waislamu waongeze jambo lolote katika aya za Qur'ani, usibaki na sura ulizokuwa nazo. Wa min almahabbati aidan, na katika mapenzi, taqdim mahbubati llah ala mahbubati nafs, kutanguliza vipenzi vya Allah juu ya mapendeleo ya nafsi yako. Ikifikia jambo Mwenyezi Mungu analipenda, nafsi yangu ama yako inachukia, tanguliza mapenzi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yako yakanyagie. Wadhalika lianna an-nara huffat bishahawat, kwa sababu hiyo moto ulizungukwa na mambo ambayo nafsi inapenda. Waljannatu bilmakarihi, na pepo imezungukwa na mambo ambayo nafsi inachukia. Janna imezungukwa na mambo ambayo nafsi zetu hazipendi, na moto umezungukwa na mambo ambayo nafsi zetu zinafanya nini? Zinapenda. Kwa hivyo anayoyapenda Allah Tuyatangulize, anayochukia Allah tuyaachilie mbali, mapenzi ya nafsi zetu tuyakanyagie, tufuate mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, Mtume sallam anasema thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatu liman, mambo matatu atakayekuwa nayo mambo hayo amepata ladha ya imani. Mambo aina tatu atakayeyachuma mambo hayo akaishi nayo amepata ladha ya imani, amepata ladha ya la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza, an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Mwenyezi Mungu na mtume wake awe anapendeza zaidi kwetu sisi zaidi ya chinginecho chochote. Yaani jambo la Allah liwe mbele kulikoni majambo yetu, mambo ya mtume yawe mbele kulikoni majambo yetu, yaani mafunzo ya mtume yawe mbele kulikoni mambo yetu na mila zetu. Ikifikia pahali aya imesema, mtume amesema, tufate hayo, tuache yetu. Watukufu Islam, wa mimma yunafi almahabbat aidan, yale mambo ambayo yanavunja mapenzi ya Allah, bughdhu rasul. Wa mimma yunafiha muwalatu a'dai llah min alyahudi wan nasara wa sair alkufar wal mushrikin, mambo ambayo yanavunja mapenzi ya Allah, anasema wanachuoni ni kumchukia mtume, ni kuyapinga mambo aliyofundisha mtume na kuyaona yamepitwa na wakati, na mengineyo kuwasapoti maadui wa Mwenyezi Mungu katika Mayahudi na Wakristo na makafiri wengineo na washirikina. Wa mimma yunafiha aidan muadati awliyai llahi almu'minun, kuwachukia na kuwapiga vita vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala waumini, ukawapiga vita Waislamu wenzako, ukawachukia waumini wenzako na kuwapenda makafiri. Ikifikia hapo itakuwa Uislamu wangu ama wako una dosari. Wa mimma yunafi kamaliha, na jambo linalopunguza ukamilifu wa la ilaha illallah, almaasi wa dhunub, maasia na madhambi. Hayavunji Uislamu, lakini yanapunguza utukufu wa Uislamu. Kwa hiyo tuache maasi na tuache madhambi ili Uislamu wetu ukamilike na tuzifikie radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kalma yetu iwe imara na ikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tujiepushe na madhambi, tujiepushe na maasi, tujiepushe na dhulma, na tujiweke karibu na masharti yote saba na tuyatekeleze kikamilifu ili tukutane na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwisho wa uhai wetu. Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu atukubalie toba zetu, atukubalie ibada zetu, atupe taufiki ya la ilaha illallah wakati wa sakaratul maut, na atupe mwisho mwema, atupe mwisho mwema, na atupe subra juu ya masaibu ya dunia, na tuweze kusubiri juu ya majanga mbalimbali na ugumu wa uchumi, tukitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.